Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga bana, niko na Shiza Ramadhani Kichuya Yahaya, moja kati ya mawinga bora kabisa kuwahi kutokea katika nchi yetu. Sasa hivi mimi nataka niulize, unajua kuna watoto ambao wameweza kuanzia katika ngazi za chini, yani level za chini, basic za mpira wanajua vizuri. Miongoni mwao ni Shiza Ramadhani Kichuya, lakini na kipaji chake kimeweza kwenda hivyo. Mimi nataka nijue secret yake ni nini, kwa sababu tunaweza kuona kuna watoto wakiwa kwenye umri mdogo wanakuwa hatari, lakini wakifika pa juu tunaona kama wana delay, wengine wanapotea kabisa. Shida inakuwa nini? Lakini yeye ameweza kukua ile kwenda mpaka juu na kufanikiwa, tunaweza kusema kwa asilimia kubwa. Ukitaja wachezaji ambao wamefanikiwa katika mpira wetu wanatizamwa kama kioo, basi Shiza Kichuya ni mmoja wapo. Diego, vipi babu Diego?
Kama kawaida.
Shwari?
Shega.
Mambo yanasemaje?
Ile ile tu.
Bwana, jana unajua kuna sehemu tulikuwa tunabishana bishana bwana, kuna watoto sasa hivi bwana, unakuta mtu anakuwa mtaalamu akifika huko juu anapotea, sababu zikatajwa nyingi. Lakini wewe ni lika letu, tumekutazama tangu kule Morogoro, ujue ulikuwa ukisikia bwana kuna mtoto hapo Mwembe Songo anaitwa Shiza Kichuya, jezi imekufika mpaka humu, unatoa burudani zako. Yaani tunaweza kusema sisi ulituvutia, ingawa ni tunaweza, unajua inawezekana tulikuwa labda wadogo, sio wadogo, tuko sawa, lakini sisi tumechelewa kuanza mpira, lakini wewe ulianza mapema na ulikuwa unajua, lakini ukafanikiwa, umecheza national team kwa mafanikio makubwa, umecheza klabu kubwa kwa mafanikio makubwa, sasa hivi upo klabu kubwa kama ya JKT Tanzania kwa mafanikio makubwa, tunaona anafanya vizuri. Mimi nataka nijue siri ni nini?
Nidhamu tu. Nidhamu ya kile ambacho unakifanya. Sababu kwenye kila kazi lazima uweke nidhamu, juhudi na kumuomba sana Mwenyezi Mungu ili aendelee kukupa afya na ubora ule ambao unahitaji kuwa nao. Nadhani ndio kubwa.
Sasa vijana wanashindwa wapi sasa hivi ku maintain hivyo? Kwa faida ya wadogo zako ambao wanakutizama, labda ambao wana dreams za kuja, kuna wengine ambao tunaona wanacheza msimu mmoja mtu anapotea, na unakuta labda kwenye mashindano ya vijana alikuwa ni mchezaji labda mchezaji bora, lakini tunaona wanapotea, wanashindwa kuwa na ile consistency, yani mwendelezo mzuri.
Ndio kama nilivyosema, narudia, nidhamu tu. Yaani nidhamu ya mchezo inahitajika. Yaani kumaanisha mchezo sio ukiwa kiwanjani. Yaani nidhamu lazima kwanza uheshimu kile ambacho unachokifanya, alafu pia uwaheshimu na wale ambao umewakuta kwenye hiyo kazi. Alafu pia unatakiwa wewe mwenyewe pia ujiheshimu kujua nini ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ukishakuwa unajua hicho kitu, basi yani hamna ambacho kinaweza kusababisha wewe ukawa na mwendelezo ambao sio mzuri. Yaani ni nidhamu, kwa sababu kila kitu kinabebwa na nidhamu. Ukiwa nidhamu yako mbovu, basi wewe utaenda hivyo hivyo, kwa sababu mchezaji mzuri ni yule ambaye anaamini kwamba pia kuna wazuri zaidi yake. Kwa hiyo unaweza ukawa mzuri ukasema wewe ndo mzuri, mimi fulani hawezi hapo tu kwanza hiyo ni shida moja hapo, kwa sababu wewe utajiona tayari unaweza kuliko wenzio. Wakati kuna watu wanakutazama wewe kabisa wewe bado hujamfikia mtu fulani. Kwa hiyo unatakiwa kwanza umuheshimu hata yule ambaye unakutana naye. Hata kama unaamini unamweza au akuwezi, lakini unatakiwa Umemzidi, amekuzidi, wewe unatakiwa tu uamini kwamba natakiwa kwanza nimheshimu ili naye aniheshimu, alafu maisha yaendelee, au kile ambacho unachokifanya uweze kukifanya kwa ufasaha, kwa sababu unajua ukishakuwa na nidhamu tayari unakuwa una uoga kwa kuamini kwamba yule amenizidi, kwa hiyo mimi natakiwa nifanye kitu kizuri zaidi yake.
Umemzidi.
Hayo ukishasema wewe umemzidi, yani na maana wewe unaamini hata kama ukifanya kibaya wewe unaamini kwamba mimi huyu nimemzidi aniwezi. Kwa hiyo yani una maana hufanyi vizuri, unazidi kufanya vibaya kwa kuamini kwamba unaweza. Hiyo ndio nidhamu ambayo mimi naizungumzia kwanza, kwa hususan kwenye huu mchezo wetu sisi wa mpira. Kubwa tu ni hilo.
Shiza, wewe nataka unitajie wachezaji wako wawili ambao wewe unawaheshimu sana. Yaani sio kwa maana labda huyu alikuwa role model, lakini kuna yule namaanisha hivi, kuna mchezaji ambaye labda katika utoto unaweza ukakuta alikutana na wewe labda akakupa viatu. Unajua kuna ile mapenzi ya mtu na mtu kwamba mimi namkubaliki sana yule mchezaji, namheshimu sana hata iweje. Mimi nataka uniambie wachezaji ambao wewe unawaheshimu kwa namna yoyote ile ambavyo mmeishi nao au ulikuwa unawatizama. Yaani unawaheshimu, heshima yako unawakubali zaidi au wana heshima ya juu kabisa kwenye mchezo wa mpira wa mguu ambao wewe unashiriki.
Mimi wa Zube Katwila. Huyo ni mtu ambaye mimi nimemuona akiwa anacheza, nimekutana naye na mpaka kukutana naye pia ni ndoto ambazo nilikuwa nazo Naye na jinsi ambavyo nilikutana naye na kile ambacho nilichokuwa nakitarajia kutoka kwake, kwa asilimia kubwa pia nilikipata, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kwa upande wangu ndo alikuwa mstari wa mbele sana kuhusu, kwa sababu pia aliamini kwenye uwezo wangu.
Zuberi Katwila.
Siku alioniona tu akaamini kwamba naweza kufanya kitu na naweza kuwa mtu fulani. Kwa hiyo pia akaendelea kunifanya niendelee kuwa bora mpaka kesho. Yaani bado anaendelea kunifanya niwe niko bora. Na mwingine ambaye mimi naweza kusema yani yule kama vile ndo mtu ambaye alianzisha safari ya mimi kuanza kucheza hadi ligi kuu, Jamali Mnyate.
Jamali Simba Mnyate.
Yule naye ni mchezaji ambaye mimi kwa upande wangu kila siku nasemaga yani yule ndo mtu ambaye alisababisha pia mimi kuonekana kwamba kumbe huyu mtu ana kitu.
Alisababisha vipi?
Jamali nakumbuka niko Mtibwa timu mdogo ya timu B. Ile 2014, 14 hasa. Mtibwa ilikuwa ina watu 14, Mtibwa ilikuwa ina watu kina Jamali, kina Vise, kina Mudi Ibrahim. Yani ilikuwa timu kweli kweli, yani ilikuwa ina kila aina ya watu. Nakumbuka kulikuwa na mechi stendi, kitu kama hicho, stendi walikuwa wamepanda stendi.
Chama la wana.
Kwa tunacheza mechi Manungu Morogoro, kocha Meki. Stendi mechi ikapigwa jioni. Hapo mimi ni mdogo, kwa hiyo yani mimi Meki tu alikuwa na ile kama mchezaji mdogo, lakini navaa jezi na kuwa nipo kwenye timu. Ile mechi ilipigwa saa 10 jioni. Mvua ikanyesha kipindi kile, kipindi cha mvua kilikuwa kule Tuliani. Mvua ikapiga kubwa, ile mechi ikalala. Ila ile mechi wakati inalala tayari Mtibwa tushafanyaje? Tushafungwa goli moja. Asubuhi tukarudi tena kuimalizia ile mechi kipindi cha pili kilichobaki. Sababu ile mechi ilichezwa kipindi hichi kimoja. Kwa kile kipindi cha pili tulivyorudi asubuhi kumalizia dakika 45, mechi ile ikapigwa kama dakika 20, 30. Meki akamuinua Jamali, akamwambia Jamali, amka uende ukanibebe mwanangu, muda ushafanyaje?
Meki ndo maneno hayo.
Kainuliwa Jamali, Jamali akamwambia Meki, hapo anaambia hivyo, hapo muda unazidi kwenda. Sasa unajua muda ule ulikuwa mchache wa kucheza. Kwa hiyo Jamali akaambia, huo muda bora kocha mwambie Kichuya afanyeje? Sasa sijui kama alikuwa na maono au ni vipi sijui. Akaambia huo muda uliobaki mwambie Kichuya aingie akafanyaje? Akamalizie. Yaani hivi alivyoongea kama yani sijajua alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo Meki akaambia haya Kichuya ingia. Sababu pale nje tulikuwa winga mimi na yeye. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika winga aingie. Alafu mimi nilikuwa siwezi kuingia wakati yeye fanyaje? Yeye yupo.
Senior yuko pale.
Yaani yeye yupo. Kwa hiyo mimi lazima nisubiri yeye aingie. Kwa hiyo yeye yule aliniambia, mwache fulani aingie.
Meki akakubali.
Sasa Meki akakaa akajiuliza, sawa. Kichuya amka mwanangu. Mimi kweli niliingia hata hapo sijafanya. Niliingia kavaa tu gadi zile nikaenda pale akatolewa mtu. Tena alitoka beki kaingia mimi. Yaani mradi tuongeze nini? Namba juu. Akaniambia sasa kwa sababu mimi si mdogo, yani ndo kwanza na yani hapo yani ndo kwanza si mechi. Yani hiyo si ndo mechi yangu ya pili. Lakini hiyo mechi ya kwanza niliingia si baada ya dakika 2 yani mpira kuisha. Kwa hiyo yani hiyo mechi ya pili yani ndo naanza yani sasa kusema sasa bwana ndo ligi kuu kama bado dakika 10. Akaniambia ingia lakini nataka uende ukacheze sehemu fulani. Yani pale nje ya box lile, D ile. Akasema mimi nataka wewe ukae hapo. Mpira wewe ukiletewa tu. Kama unaweza kupiga mashuti piga, ukiweza kukevu kevu. Yaani ukiona inaelea wewe fanya hivyo. Mimi sitaki wewe uende wapi, weka hapo hapo. Sasa mimi si mdogo, nitabidi nikubaliane naye. Akamwambia sawa. Sasa kuingia pale kweli mimi nikitokea zikikua mimi napiga tu. Sasa nikapiga mpira mmoja ikawa kona. Dakika za mwisho za nyongeza zishaonyeshwa. Ndio nikaenda kupiga kona sasa.
Sasa wakati huo mimi tayari Zube nisha training kuhusu mambo ya mipira yote iliyokufa, yani ashafanyaje? Ashanifundisha. Kwa hiyo kaenda kupiga ile kona dakika za mwisho. Kapiga mahesabu yangu, akasema hapa nikipiga kona hii moja katikati ya kipa, ajua kabisa kipa anadaka. Kwa hiyo ina maana tunakuwa kwa hapa cha kufanya mimi kulikuwa na fullback mjomba Mkopi, tulikuwa tunamuita mjomba Mkopi yule.
Mkopi nakumbuka.
Kaambia bwana mjomba, mimi hapa mara mbili napiga mbele posti ya kwanza au niivushe posti ya nyuma. Kwa hiyo wewe utapita posti ya mbele, mwingine aende ya nyuma.
Anapita
Yaani kwamba ukipita hapa mbele utakuja wapi?
nyuma.
Kwa mimi nikaupiga ule mpira posti hapa hapa ya kwanza. Pup, mjomba Mkopi akapita nao. Akapiga utosi chuma. Tunachomoa goli, tunarudi kati. Mechi inaisha 1-1. Sasa toka pale ndo sasa nikaanza kuwa naaminiwa dakika 15, tunajua ile 15 mara 30, kuna muda naanza ikifika dakika 50 tolewa. Kwa hiyo nikaanza kupata ule nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia muda mwingine nikikaa nasema kama angekuwa hajaongea ile kauli, ina maana mimi bado ningeendelea kuwa nasubiri mpaka nije tena nionekane kwamba na kitu au naweza kuisaidia timu kwa wakati mwingine. Lakini ile kauli yake ya kusema bwana aingie fulani, kwa hiyo ile kauli kama vile ndio ilinipa mimi. Kwa hiyo
Hicho unajua Meki, kila kocha anakuwa na falsafa zake kwenye kufundisha. Sometimes mkali anaweza kukuambia maneno direct bwana, yani kukuambia tu bwana labda wewe hujui ufanye nini, vitu kama vile. Vilikuwa vikatisha tamaa muda mwingine kwamba labda unakuona anamwambia mtu hawa anakuambia wewe direct vile, unajua sometimes labda akakufokea akakwambia nini.
Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Ukiona mtu anakwambia kitu, sisi tuna aina ya upokeaji. Kuna mwingine anaweza kawa anakwambia kitu kizuri tu, au mwingine anakuja kukwambia kwa upole, mwingine hawezi kukwambia kwa upole kwa sababu anaona wewe unavyovifanya ni vya kipumbavu. Kwa hiyo anaona kabisa unaleta mieyusho, wakati anajua kabisa wewe ili neno kila siku nalirudia kusema. Yaani wewe ukiwa hamna mwalimu ambaye anamuona mchezaji huyu ni mzuri anamsaidia, afu huyo mchezaji akawa anafanya vitu vya kipumbavu, huyo mwalimu akavumilia, haiwezekani. Na sio mwalimu tu, hata nyumbani kwa baba. Yaani baba muone mwanae ambaye anajua huyu mwanangu mbona kama vile sielewi ana, afu mbona vitu anavyofanya viko tofauti, hawezi kuja kwa upole. Kwa hiyo lazima aje kwa ukali. Meki kuna muda anaweza akawa anakuja kukwambia kitu hata kwa matusi yani, lakini inategemea yani na vile ambavyo wewe uko naye. Mimi kuna muda yani nilikuwa nikiumia, yani tuseme tu nimeumia au sio mimi, yani mchezaji wote alikuwa Mtibwa akiumia hata kae sio wiki mbili ana jeraha labda sio tuseme kubwa, yani anaona kabisa mbona yani anakuambia wiki mbili zote unauguza kitu kidogo tu, vipi mbu, yani unajua ile, unajua walimu design hiyo ni wachache sana ambao wanajua thamani ya wachezaji ambao wanatakiwa, na hata wewe mchezaji unatakiwa ujue, kwa sababu kuna maumivu mengine hayawezi kupona kwa kukaa. Yaani umivu, kuna maumivu mengine yanapona kwa kuenda kuyafanyia mazoezi ili yapone. Lakini ukisema nimeumia enka basi ndio ukae wiki mbili, na maana hiyo enka si itakuwa inauma kila ukikanyaga. Lakini pia ukiwa unaenda mazoezini ukiwa unaikanyagia yale maumivu utayasikia, lakini itafika hatua maumivu yatafanyaje? Ndio maana mimi kuna muda naweza kawa na maumivu madogo, lakini mimi huwa siwezi kuruhusu eti maumivu hayo yanifanye mimi nikae eti nje wiki mbili, hata kama sio chakarangu, kwa sababu ushaambiwa kuna maumivu mengine yanapona.
Wewe si chakalamu.
Yaani maumivu yanapona kwa maumivu.
Mimi nataka uniambie bwana Shiza, mchezaji ambaye wa mguu wa kushoto kwako, mchezaji gani bora ambaye wewe umewahi kumshuhudia left footer, ukijiacha wewe mwenyewe unasema bwana, tangu mimi hapa nimeanza kufuatilia au kuwa na akili zangu timamu kwenye huu mpira, mchezaji ambaye umekutana naye anaotumia mguu wa kushoto au umewahi kucheza naye Bongo, unasema huyu bwana ni hatari mguu wa kushoto?
Wote ni hatari.
Mmoja tu special.
Wote ni hatari, lakini wako wengi. Na naweza kusema ni wote ni hatari wenye miguu.
Basi nafasi watatu.
Lakini watatu wenye miguu ya kushoto kwa hapa Bongo yani.
Watatu kwa upendeleo. Ukimwacha Kichuya sasa, kama unatoa tuzo wao watatu sasa.
Nadhani pia hata Aziz Ki ni bora, sababu unaona ubora wake unaonekana. Yaani unaona kabisa Tepsi pia ni winga hatari, japokuwa majeraha kidogo pia anamwangusha, lakini ukisema Tepsi awe yuko Yani majeraha hamna pembeni, afu wanasema bwana saizi pia hatari, tena hatari haswa. Na kuna mchezaji mmoja mi huwa naheshimugi sana, hata kama mtu hakuwa hajapata ile, yani amefanikiwa kucheza afu baadaye kuna mchezaji mmoja alikuwa Mtibwa anaitwa Jebo.
Nani?
Jebo Jabili. Yule mchezaji ana kipaji kikubwa sana. Lakini unajua mpira nao usililie kujua pia, lilia bahati. Yaani yule mchezaji ni ana kipaji kikubwa mno sana. Yaani nikikwambia ana kipaji basi jua ana. Hata ukienda kurudia mechi za Mtibwa hizi timu zao za walivyokuwa akina Dakika Sambi wote timu B. Wewe muangalie kacheza Mtibwa. Yule mtoto ni hatari na mguu wake wa kushoto. Kwa sababu mchezaji hatari sio mpaka awe kwenye kiwanja kizuri. Yaani yule mimi kuna sehemu nyingine namkuta yani kwenye viwanja vya Morogoro, yani unasema ah, huyo kweli kabisa ana timu huyo. Yaani ni
Balaa.
sema ndo hivyo tunajua mpira kwenye maisha usililie kujua, muda mwingine lilia bahati. Kama sisi wavunja kuni tu tulipata bahati tu.
Wewe mvunja kuni.
Tulipata bahati tu, lakini kuna watu wanajua mpira hatari. Unaona. Tunamshukuru Mungu pamoja na kuvunja kwetu kuni, bahati ndo zilitudondokea.
Rafiki yako Kiimbo bwana ni moja kati ya mawinga ambao wanajua sana, lakini watu wanaamini mbona wanasema huyu anastahili kucheza timu hizi tangu enzi zenu zile. Lakini kwa nini shida nini kwa Kiimbo? Mbona haji kwenye hizi timu ambazo watu wanaamini yeye ndio uwezo wake?
Mimi nadhani wakati wake haujafika. Wakati wake ukifika atafika, kila kitu na wakati. Na yeye mwenyewe anajua nini anachokifanya, kwa hiyo mimi na imani wakati wake ukifika atafika. Kama mchezaji mzuri kama hivyo ambavyo Watanzania wengi wanasema ni mchezaji mzuri na uwezo wake unajionyesha, atafika tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana. Jitihada, nidhamu yake, unaona vitamfikisha tu anapotaka kufika, kwa sababu usiseme eti kwamba ndio unatakiwa ukifika huo muda basi mimi natakiwa kufika. Inawezekana wakati wake haujafika, ila ukifika atafika. Kila jambo na wakati wake. Yaani wakati wangu mimi Wakati wangu mimi ulifika, nikafika, nikapita, niko sehemu nyingine, na yeye wakati wake unamwambia apite huko, apite huko.
Wanavyosema.
Ukifika ule sasa, bwana sasa hivi wewe unatakiwa kwenda pale, ataenda. Wala sio jambo la kulazimisha, wala ni ila muda ukifika utaongea. Kwa hiyo kikubwa aendelee kuonyesha kama anavyo anaonyesha sasa hivi, kila kitu kitakuwa sawa.
Katika watoto ambao ukiacha sasa generation yako hawa wa chini, kwa sababu wengi wote umewashuhudia, wakina Ladack Chasambi, wakina Diki, wakina Kibwana, Abdulrazak Hamza, hawa tuseme ambao wakina Pascali. Pascali inawezekana tena akawa mdogo, lakini hawa wote wakina Kevin John, nani ulimuona yani tangu unavyomuona tu tangu mdogo ukasema huyu anaweza kaja kufika mbali sana kama level zetu?
Wote hao, kwa sababu hao kina Niki, Kibwana, Msheli, Jobu, Abdulrazaki, Kibabage, hawa kina Nasri ambao wako huko wakina Chomeka, Ismaili Mwesa, Ofeni.
Kibabage, Nasri Kombo.
Yaani ukiangalia hao watu wote ni watu ambao tulikuwa wote Moro Kids pale. Japokuwa mimi nilikuwa nimewazi, wao walikuwa under 17 huku, mimi tayari nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo yani tulipishana tu kidogo, lakini ni watu ambao walikuwa ukiwaona wakiwa wanacheza pale Moro Kids unasema wana kitu. Na uzuri pale Moro kipindi tunacheza pale kulikuwa na veterani. Wale veterani walikuwa pia wana macho ya kuona. Yaani walikuwa na majicho ya kusema hawa wachezaji. Kwa hiyo wakawa pia wanawasupport. Unajua kwenye mpira support pia zikiwa nyingi kila kitu kina. Kwa hiyo Moro Kids kipindi ambacho sisi tulikuwa wale veterani walikuwa wanatoa sana support kwetu wale veterani wa Morogoro. Kwa hiyo unakuta watu wa veterani wanaweza kaja pale akakuangalia labda viatu huna akajitolea. Unajua ukiwa na vitendea kazi vizuri pia hata kazi yako unaifanya kwa usahihi. Kwa hiyo wakawa wanawafadhili wale watoto kina Kibwana kina Niki. Unaona jinsi gani yale matunda yao ya ile support yao yameonekana. Sababu watu walikuwa wanajitolea kwa ajili ya wale vijana, na vijana nao wakawa wanasema tunafanya kitu kwa ajili tusiwaangushe hao ambao wanajitolea kwa ajili yetu.
Mimi nataka unikumbushe moment kipindi hicho bwana, unaenda zako Uholanzi. Nadhani ulikuwa na Ambunda. Mimi nataka uniambie changamoto kwenye swala la lugha. Yaani moment, kuna moment zile mtu unaweza kukaa, ulikuwa mdogo na pale bado ulikuwa hujaenda sasa Lord Baden pale shule ilikuwa haipo sana.
Kiingereza kile kilikuwa sio kizuri kama ambacho upo nacho sasa hivi.
Mimi sijui kabisa Kiingereza. Mimi sijui, Sijui kabisa.
Hujui sasa hivi, umekisahau. Ah, hujui kabisa. Najua umekisahau.
Nisahau nini? Mimi sijui bwana Kiingereza.
Au Kiingereza kiongelewe kwenye joto kali.
Kiingereza cha mpira kinafahamika, lakini sio eti ndo nikae sio na wazungu tunaongea huko, sasa naongea mzungu naongea naye nini? Lakini Kiingereza cha mpira kile kile tu, hakibadiliki tu.
Wanasemaje? I need shuffle.
Ndio nakwambia hao yani hayabadiliki kwa sababu akitoka kocha huyu ataongea hivyo, akija mwingine. Lakini tulipata hiyo changamoto, sio tulipata, yani hatukupata changamoto sana kwa sababu tulivyofika mtu ambaye tulienda naye ni Mtanzania ila anaishi huko. Alafu tayari nilikuwa niko na Diki, alafu pia tukakutanaga pia na watu wengine wanatoka Kenya. Kwa hiyo tukawa wengi wa Afrika. Kwa hiyo haikutupa sana tabu yani kufika hatua eti mpaka ushindwe ku. Alafu kingine ambacho kule kwa wenzetu sisi tulikuwa tunakutana tu muda tu wa mazoezi yani. Bwana yeye unatoka zako nyumbani na mabegi yako ya vifaa unaenda mazoezini, mkikutana mnasalimiana tu, mkitoka hapo kocha anapiga pale, mmemaliza training, umevaa umeenda bafu, umeoga, umechukua vitu vyako, umeingia kwenye gari, umerudi zako nyumbani, uko zako na mwenzio. Kwa hiyo ule muda sio wa kusema tumekaa sio kikundi, sio tupo kambini tunapiga story, hauna upata wapi? Hamna huo muda. Lakini pia mimi huwa unajua mimi kwenye maisha mimi huwa siogopagi yani kitu. Alafu mimi siwagi sana nyuma nyuma eti kwa sababu eti oh, mimi sijui Kiingereza sijui Kifaransa basi ndo nikae nyuma. Mimi hizo sina baba. Sababu mimi nilienda Misri nikakutanaga nikawa naishi nyumba ambayo nilikuwa nakaa. Nilikuwa niko na mshikaji afu huyo jamaa ni Ivory Coast. Afu yeye hajui Kiingereza, hajui nini, anajua Kifaransa tu na lugha ya kwao. Alafu tukawa tunaishi fresh na tuna yani umeona nimekaa naye mwaka
Mnaelewana na mna fly.
yani tunatoka tunacheka tunatoka kabisa yani bwana yeye tunaenda zetu maeneo. Yani unajua kuna vitu vingine sisi unaona sisi hapa Tanzania wengi ndio tunapenda sana kutoana akili yani kwamba sijui unajua. Lakini hata hayo mataifa ambayo wengine wako hawajui kama sisi tu, na watu wanajilipua wana kwani wengine wanatoka huko labda hao ambao wanatoka huko professional wanakuja kucheza huko, wao wanajua Kiswahili?
Hawajui.
Hawajui. Wengine wakuta hata Kiingereza hawajui pia, wanajua Kifaransa tu.
Kiingereza hawajui.
Yani kwamba na wao wasije au wasijaribu. Kwa hiyo kadri mtu unavyokaa na watu ndio na wewe unavyozidi kujifunza kile ambacho umekutana nacho huko. Lakini kwa sababu sisi wa Tanzania tupo kwa ajili ya niseme tu kwa ajili sio ya kukosoana labda bwana yani ile sio kufanyaje yani sema ndo kwa sababu tushazoea hivyo yani sisi nchi yetu ndo tu.
Kwanza hapo mimi nataka uniambie, maana jana nimeona ujumbe wa mchezaji mwandamizi John Raphael Bocco akisema kuhusiana na wachambuzi. Amesema bwana, siku hizi kuchambua imekuwa rahisi sana kuliko kucheza mpira. Wewe unaungana naye?
Niko naye pia ndio. Kwa sababu kucheza mpira ni ngumu.
Fanya mazoezi.
Kufanya mazoezi ni kugumu kuliko kuzungumza. Lakini pia kuzungumza kunaweza kukaa kwepesi au kugumu, inategemea unazungumza nini. Sababu sio kile ambacho utazungumza wewe utaona uko sahihi tu kwa sababu umezungumza. Lakini ndio narudia pale pale. Unajua sisi sasa hivi tuna wengi tunatafuta ndo sio ndo like hizo mnaita sio comment, ili mradi tu mtu awe na comment labda 400, yeye kwake anajisikia fahari, kumbe account yangu ina watu wengi. Lakini inategemea unazungumza kitu gani. Sababu kama mchezo wa mpira unajua kabisa mchezo wa mpira unaonekana kabisa huu mchezo wa wazi, unatakiwa unaongea kile ambacho kinaonekana. Lakini sio unaongea tu kwa sababu tu mimi ndio maana ameongea vile, sababu kuchambua imekuwa ni uwepesi kuliko hata kuufundisha au kuucheza. Kufundisha ni kazi kwa sababu lazima utumie akili.
Akili.
Lakini kuzungumza tu si unaongea tu mimi nikiona labda bwana hapa huyu refa akaleta miusho, bwana kuna pale ilikuwa offside, tayari wewe unaongea hata kama hujui ni nini ambacho kinachoendelea. Yaani tumeshakalilishwa hivyo. Kwa hiyo ile kauli ile ya kapteni ile mimi ninayo ile
Hii inawasili wachezaji, yaani wachezaji inawasili maneno hayo labda ya wachambuzi.
inamwasili nani? Kwenye nini? Sasa hiyo inategemea na akili yako. Kama wewe inakuasili ni wewe ambao inategemea na unapokeaje. Lakini sasa mimi inaniasili nini babangu?
Wewe Shiza Kichuya.
Wewe tangu unafika Simba watu wanakupinga.
Mimi sina hata ambacho kinaniathiri kwa sababu mimi kwenye maisha, mimi sio kufika Simba, mimi ni hata mtaani huko tushapingana sana na wana.
Mtaani washakupinga sana.
Kinoma. Sasa hata ukija kunipinga wewe Yaani hizo bwana ndio hivyo tu bwana, ndio si unajua ile.
Bwana hamna kitu yule.
Ndio hivyo, lakini ndio tayari nimeshapata hiyo bahati, Mungu amenijalia hiyo bahati ya kufika, ndio nishafika. Sasa wewe hata kama leo ukinipinga au ukiniambia sijui nini, mimi sijali.
Kwani kuna watu wanaamini kwamba wewe ukustahili labda kuwa kufika pale Simba kwa kiwango kile ulichokionyesha?
Hamna. Hamna. Lakini kwenye maisha wa watu wapo pia. Hamna, lakini pia kwenye maisha ya watu wapo.
Maana kuna waandishi mpaka walijiapiza bwana. Sema Kichuya au hawezi kung'aa, mchezaji wa kawaida.
Kwamba
Ukawapa Simba ubingwa.
Mimi babu, alafu unaona kwenye maisha, yaani kile ambacho unachokipinga ndio Mungu anakitilia tiki. Yaani wewe unasema haiwezekani, Mungu anataka kukomoa, yani akuonyeshe huyu mimi namfanyia kitu fulani ili wewe upate kufanyaje?
Kuonyesha Kichuya kona.
Mimi maisha ndio yako hivyo, sio kwangu tu. Hata ukiangalia wachezaji wengi ambao mwanzo wanapingwa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ndio Mungu anasema nyisi.
Basi hata John mwenyewe, John Bocco alimpinga mpaka akataka staff national team, lakini sasa hivi ndio mfungaji bora.
Sasa yule sio kwamba watu wamempinga yule, kuna watu mpaka kesho wanampinga, lakini tu ukweli usiofichika. Ukisema mastriker ambao wanacheza ligi mpaka sasa hivi, mimi ukiniambia bwana Rafa vipi, akae pale striker mbele, yeye kazi yake ni kufunga tu, bado atakupa kile ambacho wewe unahitaji, kwa sababu sio kwamba eti useme ashakuwa mzee. Rafa ana uzee gani? Anaweza pia kufunga hayo magoli na ashapingwa sana. Kama ingekuwa ndo kuna watu unajua wengine wamepingwa mpaka ikifikia hatua sasa bwana mimi boli basi. Pia hata na imani kapteni angekuwemo. Lakini yule jue sio mtu wa kusikiliza hayo mambo. Alafu yule sio mtu eti hayo mambo sijui hayo. Yeye yule wewe umeongea, wewe ongea utajua mwenyewe. Na Mungu. Kwa hiyo ukishamaliza kuongea kuna nini ambacho kitaendelea? Leo utamwandika, oh sijui kazeeka, sijui kafanya haya, umemwandika leo. Hiyo habari watu wanaisoma leo na kesho. Kesho kutwa hamna shughuli. Haya, sasa hapo nani kichaa?
Kichaa aloandika.
Sasa yeye huyo ambaye ulimwandika hajajibu, hajakupigia simu, hajakutafuta tena, zidi zidi akiona hivyo akija ana like kabisa hivi. Nge ili uone kama kafanyaje.
Kaona na kapokea.
Sasa kapokea ujumbe wako. Kwa hiyo wewe ule ujumbe wako utakaa pale kesho muda unaweza kukuta masaa mawili ukaposti tena kingine. Kwa hiyo hiki cha Rafa ushakisahaulisha, umeleta kipi? Baada ya dakika mbili umeposti tena. Kwa hiyo unaweza kwa siku ukaposti picha tatu ya Rafa ya nne. Nani atakuja kwenye Rafa wakati ushaposti nne huko? Maisha ndio yako hivyo.
Shiza, mimi bwana, mimi nataka unipe story, moment nzuri ambayo labda wewe against wachezaji ambayo ile ungependa tu kushare na watazamaji. Unajua kuna moment ambazo uwanjani mnakutana au kempu au nini na mchezaji, unajua ambavyo kuna vile ukikaga leo tu mwenyewe unabaki unacheka.
Mimi moment zangu ambazo nilikutana nazo ndio wakati naingia Mtibwa pia niko mdogo mdogo. Kutana na kina Kusi wale jibaba anko wale.
Kusi.
Wale ndio wakuta pale ndio
National team wao.
na unajua Kusi jinsi alivyo. Kwanza kucheka cheka ile sio hivyo yani. Sasa mimi si mdogo afu mimi ndo boli naitaka yani hapo unajua mtu ukiwa ndo una boli unaitaka yani.
Chaboli.
Yani wewe muda wote unataka boli vyenga sio ufanya hivi sio. Nikutana naye pale Manungu pale kapigwa full game. Meki alikuwa na mtindo anaekaga bwana vijana wale na wale wenyewe wale senior.
Senior.
Kweli kuna kafika situation moja akaniambia dogo dogo, najua dogo dogo vipi safi. Hizo chenga zako hizo unazopiga hizo, kama unataka kuendelea na hiyo kali yako ya boli, pitia kule au pigia kule, mimi huku nikija mimi sina. Sema hii alafu sauti yake sio anaongea hivyo, sauti yake unaijua.
Acheki.
Anasema leo kazi ipo. Sema sasa hapa mimi kweli mkipata mpira kule huko huko mimi namalizia huko, nimepiga cross, nimepiga pasi mpaka mechi inaisha. Anasema leo nilikutana. Baadaye akaniambia hey, kama unataka hivyo ndo uendelee hivyo, bora uwe unafanya hivyo hivyo, lakini mimi sijui ukisogea kwangu mimi ujue nitakachokufanya. Sasa ukimwangalia huyo mtu, kuna watu kwenye ligi anavyowabubutua wanasema sasa mimi nikienda kububutuliwa hapa kweli, afu mimi ndo janki sasa ndo kwanza nasema hii kweli ishakuwa noma hii.
Kusi. Anapobubuza.
Ajikuta yani toka alivyoniambia hiyo kauli nikajua kabisa kumbe mpira unahitaji pia hiyo. Kwa sababu yule sio kama aliongea vile nini, pia ile ujue alikuwa ana tahadhari heshima pia. Sababu yule tayari alishakuwa, alafu mimi ndo dogo janja, alafu unajua ile ndo uende si umempiga malingi umefanya hivi, japo kwa mpira huko hivyo. Lakini kuna muda lazima pia ujue wakati gani wa kufanya hivyo vitu na sehemu gani. Kwa hiyo pia ile nayo ilinisaidia kwa sababu nikaamini kwamba kumbe kuna muda nikiwa nacheza na watu ambao washacheza muda mrefu, wanaelewa nini ambacho wanakifanya, alafu wanatakiwa wananijenga mimi kwa sababu nina safari ndefu. Pia ilinisaidia sana kwa upande wangu. Nikaja nikakutana na nyingine ni tukiwa tupo kiwanjani Simba na Mtibwa, mimi niko Simba Morogoro.
Posposi hapo.
Hapo tukutana Morogoro na timu. Mimi napiga cross, Boko ana seti na kichwa. Alafu huku anamalizia goli. Kwa chomeka Kipekee Mwesa ndio yuko Mtibwa, yani anaisaidia, yani yeye winga, yeye ndo alikuwa winga kweli. Kwa hiyo tulikutana kiwanjani tunacheza huku tunazungumza. Vipi kaka? Unajua tunaheshimiana kwa sababu tulishacheza wote toka tukiwa Moro Kids huko. Vipi Babu Diego? Kaambia fresh. Kwema kwema. Kwa hiyo kaambia sisi kule kuwafunga muhimu. Ila kitu kimoja ambacho nataka kukwambia, yani hapo umeona hapo uliposhikilia hapo, ligi inaenda mwisho. Shikilia hapo hapo, achana na kila kitu yani unachokijua wewe ili upate nini? Kwa sababu kwenye mpira wetu wa Tanzania hiyo pesa tunazipata kwenye hizi timu kubwa, huku kwingine tunapata lakini sio hizi za kukizi tu mahitaji ya nyumbani, familia, nini, watoto shule, kodi. Lakini tukiwa tunataka pesa nyingi, huku ndo kuna pesa nyingi. Kwa hapo uliposhika jaribu kufanyaje? Kushikilia.
Mshauri hapo mechi inapigwa
hapo, tunapiga tuko ndani, yani akipata mpira anadimua, mimi nikipata mpira tuna, lakini mpira ukisimama au ukiwa upande mwingine tunaongea bwana, unatakiwa hapo kuna moja mbili tatu, hebu kama kuna hebu ongeza hapo kitu fulani, hebu fanya hivi na vile, unajua ile. Nikamwambia umeona H, nikamwambia umeona H, kwa sababu HD mwaka huo yeye alikuwa ashakuja Simba. Nikamwambia umeona ulikuwa na HD.
Alichukua FA ile, alikuwa yeye Mwesa pacha yake na
HD pia alikuwepo na namba 10. Nikamwambia umeona HD tayari shaingia huko, na maana huko amekuja kufanyaje? Kaja kuchukua mpunga. Kwa hiyo mdogo wangu kwenye maisha unatakiwa ucheze na mazingira na alama za nyakati. Yaani hapo ulipo wewe sasa hivi sidhani kama kuna timu hata moja inakosa kuongelea, kwa sababu tayari kuna kitu kikubwa umekifanya. Kwa hiyo mjaribu kushikilia au push, maisha mengine yafanyaje? Yaendelee. Kuna maisha baada huu mpira ambao tunacheza. Kwa hiyo lazima tupate pesa mapema, tutengeneze maisha yetu, afu mambo mengine yatafanya. Tukawa tunaongea yani hivyo, akamwambia kweli unachokizungumza Babu Diego, wewe unafanyia kazi na hapa ninapoongea na wewe, si unajua tusubiri ligi isha afu tuone tunafanya. Nikamwambia kama kweli jaribu kupush hizi mechi zako zilizobaki hizi. Push, tafuta hata goli tatu kwenye zile goli zako ulizofunga, ukiongeza na tatu hizi tayari wewe utakuwa kuna kitu kimoja umekifanyaje. Basi unajua ile kweli akawa anafanya vitu vyake akaperform kweli, lakini ndio hiyo nilosema mpira nao unaenda na bahati. Unaweza kawa unajua lakini bahati ndio kama hivyo. Mi huwa mara nyingi, sababu mi sio mnafiki, mi nikimuona mchezaji ambaye anafanya vizuri hata kama akiwa timu pinzani, yani mi sisiti kumwambia, yani sisiti kumwambia kwamba bwana ulichokifanya kiko better. Kutana na Ofen walikuja pale Tabora tumewapa 4 4-2.
JKT pale. Meja Samuel.
Hapo bado ujue hajaanza kufunga, alikuwa asiwe kafunga mechi mbili, ile ya kwetu mechi yake ya pili. Samuel sinajua naye muda mrefu. Kaambia mdogo wangu wewe.
Mtoto wa Madundo.
Kaambia mdogo wangu wewe, bado una nafasi kubwa na bado una play vizuri. Ila ukipata nafasi kama hivyo ya kuwa unafunga, funga tu. Afu hayo mambo mengine wewe acha wao wataje. Yaani wewe fanya kile ambacho unaona. Usiangalie timu imepoteza vipi, kwa sababu inawezekana timu ikawa inakubana, labda mmefungwa 4 timu, 4-2, 4-3, lakini kwenye hizo tatu jitahidi nayo unafanyaje? Wewe ongeza tu idadi ya magoli. Itakuja kukusaidia, kwa sababu hata ukimaliza msimu tena usije ukawa baadaye tena unakaa tena mpaka ngo ya mwisho ndo una usajili tena, una kidogo inakurahisishia, sababu watu wanaangalia bwana huyu anafunga funga, kwa hiyo inakuwa nyepesi hata kama msimu ukiisha watu mapema tu wana kweli. Unajua kila kitu na yule mtoto na yale mapokeo.
Kwa hiyo si mimi naishiki kwenye hiyo misingi, kwa sababu hata mimi pia nakutanaga na watu huwa wana mpaka leo mimi unajua kuna watu nakutana nao wanavyoniambia. Yao naambia hivyo vitu tayari, yani kuna watu wengine wanavifanya. Mimi sasa hivi tayari akili yangu ishakuja kwenye imebadilika. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wengine ndio wanatakiwa wafanyeje hivyo vitu, wavifanye. Japokuwa ndio mnaona naweza kufanya, lakini kuna watu ndio wanatakiwa wavifanye. Kwa hiyo mimi sasa hivi natakiwa, tunajua, yani mimi nasemaga kimoyomoyo, lakini nawaitikia. Kuna vingine ambao unajua kabisa hivyo wanavyovisema.
Yaani hapo mshabiki anakufuata.
Yani ya shabiki unakuta hata mwalimu,
Anakuambia bwana unatakiwa ufanye 1 2 3.
unakuta pia mchezaji anakuambia yani kuna 1 2 3 na baridi. Yani
Hivi utakuwa unarudi vile Kichuya yule.
yani sio kurudi kichwa huyo, anakuambia yani ukifanya mimi siwezi kurudi kama, kwa sababu kwanza utakuwa ujue mchezo wa mpira. Yani hata kama iweje, sio mimi tu, hata hao ambao tayari walishakuwa wamepita wamecheza, wewe huwezi kushindana na huo wakati. Yani wakati ukifika umefika, kuna wakati wa mwingine utakuja. Ndio maana hata hii ligi yetu sisi ya Bongo, msimu ulioisha nani ambaye alikuwa yuko top?
Alikuwa Azizi, alikuwa Fei.
Azizi Fei ndio ambao walikuwa wana kwenye magoli wanaongoza kwenye assist. Lakini ukiangalia sasa hivi kwenye chati ya ufungaji, aliyemfungaji ni nani anaongoza mpaka sasa hivi?
Rupia yule wa Singida, yuko Jinchazi yule wa Simba.
Hapo Aziz Ki ana magoli mangapi?
Kama mawili sijui.
Unaona tofauti ya magoli mangapi?
Na matano.
Matano sijui ya matano sita. Sababu anaongoza nadhani na magoli 8. Kwa hiyo matano sita. Anaweza akafika kwa hii raundi ya pili ambayo tunaenda kuianza, Aziz Ki anaweza akafika. Lakini sasa ukiangalia ligi ile iliyoisha na sasa hivi mpaka kipindi hichi cha raundi ya kwanza tayari alikuwa ana magoli zaidi ya haya ambayo ameyafanyaje. Hata huyu mfungaji anayeongoza aliyokuwa nayo sasa hivi alikuwa yeye ashafanyaje? Ashapita. Kwa hiyo yani wakati lazima ukubaliane nao. Kwa hiyo wakati huu atakuja mwingine, wakati huu atakuja huyu, wakati huu na ukikubali hivyo ujue kwenye maisha chochote, yani ukishakubali bwana yeye mimi nafanya, lakini kuna mtu ndo atafanya beta zaidi yangu. Yaani wewe utafanya kazi au utafanya kile ambacho unachokiona unakifanya kwa usahihi kabisa, kwa sababu kwanza utakuwa umemheshimu yule ambaye kwa wakati huo anakifanya, umempa heshima yake na anafanya vizuri. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hata wewe unachokifanya unafanya vizuri, lakini tayari ulishampa heshima huyu ambaye anakifanya kwa wakati huo. Kwa hata sasa hivi Azizi ukimuuliza lazima atakwambia yule ambaye anaongoza kwa magoli wakati wake. Kwa hiyo na yeye anafanya jitihada afikie ili aweze kuvunja awe tena mfungaji bora wa ligi tena kwa mara nyingine ya pili. Lakini kwa wakati huu mpaka raundi ya kwanza imeisha, ni wakati wa yule jamaa ambaye anafanyaje? Anaongoza. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo ni
Na tumalize sasa. Najua wewe ni mmoja kati ya wachezaji wenye nidhamu kubwa sana. Vile vile najua utumie, lakini pia vitu kama wanawake sio mambo yako. Umewezaje yani kujimaintain ya miaka yote Kichuya star? Wanawake wengi sasa hivi watoto DM zikija ni nini wanashindwa kuvumilia.
Kwanza mimi sio star. Mimi nilishajiwekeaga maisha yangu toka nipo huko, sio ndio huyo wanasema kichwa kona. Mimi sijawahi kuishi maisha hayo ya kistar mpaka kesho. Na ndio maana mimi ninavyoishi, mimi hata nikiwa nacho wewe hujui, sina wewe hujui.
Ndio maana ukawagacha kalamu.
Mimi nipo tu, yani mimi na maisha yangu ndio yako hivyo. Yani mimi sijawahi kubadilika. Tena hususan sasa hivi sijui ndio niseme ni sababu mimi mwanzo wanaojua mimi, wanaonijua vizuri, ambao wanajua nilipokuwa nakaa mimi mwanzo, kwanza usingefika. Unafikaje? Mimi nilikuwa nakaa sehemu ambazo yani unasema yani unatoka nje watu wanauliza Kichuya anakaa huku, yani unajua. Kwa hiyo mimi ni maisha yangu, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye mazingira ya huko, yani mtaani mtaani. Kwa hiyo mimi maisha yangu siwezi eti kuyabadilisha hivi siku mbili tu kwa sababu si mchezo wetu wa mpira wa muda mfupi. Sasa mimi leo hii nitabadilisha maisha kwa boli yetu ya Bongo, hizi hela ambazo tunazipata, familia inatuangalia, watoto wanatakiwa wafanyeje, pia tunatakiwa tuweke vitu vyetu kwa ajili ya kutusaidia huko baadaye. Haya, mimi nitakuvimbia, haya kesho na kesho kutwa boli ishaisha, yani inakuwaje? Namvimbia nani yani?
Unakuja mtaani,
Unakuja mtaani afu wale ambao unawafuata mtaani
hata kuomba chumvi unashindwa.
umeshavimbia, sasa unawaombaje chumvi? Mwisho wa siku sasa ndo wanaanza yule kachezea, yule kacheza Simba, yule kacheza kaenda Misri, akawa anatuvimbia hapa. Mwisho wa siku hela hana chochote alichokifanyia zamana, ndio hiyo katumia kwa wanawake tu, hela zimeisha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi sina huo muda, sio Star kwanza mimi nilishautoa. Ndio maana mimi naishi tu, naishi niko.
Tunaambiwa wakati unacheza cheza Simba sana wanawake master master walikuwa wanakusumbua. Mwanamke gani star ambaye alikuwa anakusumbua?
Mimi sijawahi kusumbuliwa na mwanamke star toka nimecheza si yuko Mtibwa mpaka kesho yani.
Si kuna wengine walikuwa wanakuletea mpaka zawadi Shiza.
Sasa wale walikuwa ni mashabiki ndio walikuwa wananiletea. Yaani wanaleta kiwanjani, mtu analeta. Sasa mtu analeta kiwanjani anakusumbua. Kwanza mwanamke anamsumbua mwanaume. Mwanaume ndo anatakiwa amsumbue mwanamke babu.
Mwanaume?
Anatakiwa amsumbue mwanamke. Mwanaume ona mwanamke unamsumbuaje mwanaume? Kwa nini?
Kuna watu wengine hujui Kichuya, mbona kwani kuna wanawake sasa wanakutongoza?
Mimi sijawahi kutongozwa. Sasa mimi unanitongozaje? Mwanaume atongozwa. Mwanaume anatakiwa atongoze, mwanamke anatakiwa atongozwe.
Mwingine si ana ile kwa ishara akwambii, lakini unaona tayari
Hata hiyo ishara unaoisemea, hiyo ishara inatoka wapi?
mbuzi kafia buchani.
Mwanamke anatakiwa wewe ndio unamfuata DM, unamtumia message mambo.
Wewe DM ulimtumia nani?
Mimi namtumia mwanamke au si wanawake?
Mwanamke gani? Ushawahi kutuma tu sana.
Ndio, sasa nisitume kwani mimi mwanaume? Mwanaume wewe unamuona mtoto mzuri utakosaje kumtumia message?
Haya, tangu utege ulimbo kwenye DM ngapi, wa ngapi umewapata?
Nimepata si mwanaume mimi
Tuseme kama 10 hivi umetuma.
na swaga nazo napata
Tuseme kwenye 10 labda umetuma. Ngapi zilijibiwa, ni ngapi zilitiki blue tick?
10.
Kama mfano tuweke kiwango cha mwisho 10, si umetuma?
Mimi na chati nao, lakini kwenye kuchati nao ina maana sio kila ambaye unachati naye basi wewe utakuwa unamtongoza.
Nazungumza wale unaowatongoza.
Yaani yule wewe bwana huyu mimi bwana mimi jamani mtu nyeupe nyeupe hii kweli mimi hiyo sasa unajilipua sasa mimi najilipua naingia kama hivyo.
Lakini kuna hii nyingine huyu alivyo huyu kwa
So alivyo yani mwanamke yani kwanza umpe heshima yake. Dada vipi? Wewe bwana huyu rafiki bwana huyu mimi bwana nimefurahi tu kuchat na wewe sawa. Mimi bwana nilijisikia tu kutuma message haina shida. Yeye sema huyu mimi namtumia message najitoa mimi kama mwanaume kamili naingia. Bwana vipi fresh bwana mimi na mtu wangu habaridi. Unaingia zako mitini unamwacha na mahusiano yake basi maisha yanaendelea.
Kuna unajua nyewe wachezaji mnajulikana na watu wengi. Yaani mwanamke hujawahi kupata mwanamke wa kishua yule ukasema da, yaani unajua kuna zile wewe chakalamu kama unavyosema.
Hujai kupata.
Kwa hiyo unapata machakalamu wenzako. Sasa wakusumbui.
Kusumbua vipi?
Sasa chakalamu maana yake si atataka labda hela bwana Kichuya wigi milioni.
Mwanamke si lazima sasa jamani mwanamke sasa wigi milioni.
Sasa najua mfano unacheza klabu kubwa kama JKT na sasa hivi unaenda kuwa afande inshallah.
Hapo sasa kwenye wigi milioni hapo kwenye wigi milioni hapana. Mimi hata so mimi niko Simba na sijawahi kumnunulia mwanamke wigi. Kwanza sio wigi milioni, sijawahi kumnunulia mwanamke wigi.
Hela ya mwisho kuonga kubwa shilingi ngapi yani kuonga?
Mi si 50,000.
Babu Diego.
50,000. 50,000.
50,000.
Ndio.
Na hiyo ujilaumu sana.
50,000. So nilijilaumu, yani nilimpa sema ni bwana acha 50,000.
Flies.
Yaani hiyo mimi haizidi. Yaani hapo ujue ikija huku ndo inakuja mpaka kwenye 30,000. Bwana nauli hapa 30,000 utaenda 50,000. Yaani hapo mwisho juu. Lakini si laki nakupa laki. Yaani nikikupa laki leo kesho sikupi tena.
Hiyo inawezekana ikawa miezi 6 au mwaka.
Hapa. 50,000 laki babu au milioni.
Sasa hivi wanakukimbia mzee wangu.
Sasa huyo itakuwa kaja kwa ajili ya pesa. Mimi mwanamke akija kwa ajili hiyo sio ndio eti oh milioni. Sasa huyo yupo kwa ajili ya hela. Huyo acha aende akatafute wanaotoa hela wenzie.
Bwana mimi nataka tumalize na hili. Kitu gani ambacho unawaambia pale cha mwisho watu wote ambao wanakukubali Shiza Kichuya? Huku kote nilikupita bwana, watu wanakukubali sana. Wanasema ni moja kati ya sio huku mpaka Morogoro mpaka wanao. Yaani wanajua bwana Kichuya akirudi inakuwa kama Christmas. Uzuri mimi nyumbani kwetu tunakokaa na mamako mkubwa ni majirani. Wote inakuwa kama Christmas. Kwa nini yani wewe kitu gani ambacho kimekutengeneza hivyo? Ni maisha ambayo kukufanya kuwa na wema mwingi, kuwa na nidhamu na watu. Yaani nimekuta pale unacheza PS, mnagombana, mnabishana, yani mnatukanana, yani mtu hajui huyu Kichuya na wewe hujui ni nani, yani ile kwa nini hivyo?
Sasa nishakwambia niko mtaani. Alafu mimi nirudia sentence yangu. Nimezaliwa huko. Mimi kwetu Mwembe Songo Mafisa, mji mpya yani Morogoro ukisema ukitaja hizo sehemu sababu Mwembe Songo, Mafisa, Mji Mpya, Chamwino, Kichangani, Mafiga,
Kionda.
Manzese kule.
Manzese.
Hizo ni sehemu ambazo hizo za namba chafu yani. Sio unaelewa? Yaani namba chafu, nikwambia namba chafu, namba chafu. Kwa hiyo utaona jinsi mimi nilipozaliwa yani sio eti kishua, yani mimi nimezaliwa sehemu
Yaani kwenu hapa kwa Dar es Salaam labda nimwambie mtu ni hapo kama Mburahati.
Mburahati, yani useme sijui ndo pale wapi pale kwa Mtogole, sijui kwa Mtogole huko. Maeneo kama hayo, yani yale maeneo ambayo sasa mimi leo hii eti siwezi kusema eti nikatoka huko. Sasa hao una yani kwanza hao watu wenyewe ambao nimeishi nao unamvimbia nani? Sababu muuni unajua avimbiwi ujue. Muuni avimbiwi, msela avimbiwi hata mara moja. Msela yani hana kuvimbiwa yani. Wewe vimba peke yako na maisha yako utajua mwenyewe.
Ala.
Yeye hana muda na wewe, yeye akishakula vitu vyake zimekaa kichwani anaona baridi, wewe umevimba hujavimba, wewe oya. Kikubwa yeye vitu vyake kashavesha, maisha yanaendelea. Saa 10 kaenda zake ground, kakaa zake pembeni anaangalia burudani, kauli zake kwake kwa, yani yeye oya oya, wewe uvimbe hadi upasuke utajua.
Shauri yako.
Alafu kesho ukirudi utamkuta yeye yuko vile vile. Wewe ambao ulikuwa unavimba utataka ndio ile, wewe vipi brother? Anaishi na hivyo hivyo, baridi mdogo wetu kwema, ndio hivyo. Lakini ile sio kama ile vile ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu tayari wewe umeshaleta, wenyewe wanasema umeleta dharau.
Kwa hiyo katika iko kitongoji chenu cha ulichotoka Mwembe Songo nadhani ni wewe na Kevin John kule.
Hassan Kesi.
Hassan Kesi. Kwa ni wachezaji watatu ambao wamefika kwenye level za juu.
Na hata huyo Jasambi alipokuwa anakaa pia ni hapo, yani tupo yani karibu karibu, yani baada alivyotoka huko alipotoka, alipokuwa anafikia kukaa pia ndo mtaa wetu huo huo wote mmoja yani.
Kisaki. Kwa hiyo kama ukipanga safu pale mbele maana mtaa wenu umetoa Kichuya winga, Ladaki winga, Kevin John anakaa striker.
Hassan Kesi huko hapo pembeni. Na tena mimi na Hassan Kesi yani ndo tuko yani unajua ile yani kabisa yani bwana huyu mablaza yani, yani tuko yani hapa na hapa yani kwao hapo, mimi kwetu ukivuka barabara ng'ambo ya pili tu hapo ndio mtaani kwetu.
Kesi kidingili.
Kwa wale si mtaani kwetu yani sio eti si hatuna kuvimbiana. Ndio maana hata hadi kesho sisi tukirudi mtaani kwetu si tunaenda yani wanaona wanetu wamerudi nyumbani kwao. Sio kwamba eti oh mastaa wamerudi, wamerudi nyumbani kwao nani. Kwa hiyo tunaishi vile ambavyo maisha anataka kuishi pale tulipoishi.
Maisha halisi.
Naendelea hapo hapo.
Maisha ya Afrika kabisa.
Mpaka kesho mimi niko hivyo. Na mimi unajua yani si kwa sababu kwanza mimi simfagilii yani eti sio wewe unasema wewe sio unataka mimi wewe badilisha maisha yako unavyoona sasa unaweza kubadilisha kuishi. Wewe ishi, mimi nitaishi vile ambavyo na ila kutakuwa kuna mipaka.
Unaweza.
Japo tutaishi ila kutakuwa kuna mipaka. Ikifika sehemu fulani mpaka huo utakuwa bwana hapa sio kweli hivyo. Lakini kama tunatakiwa tuishi tunaishi hivyo hivyo.
Bwana, shukrani sana mjomba.
Haya noma.
Bwana, huyo ni Shiza Ramadhani Kichuya, wenyewe wakimuita Babu Diego, moja kati ya mawinga bora ambao wameshawahi kutu bless katika ligi yetu na bado anaendelea. Lakini sasa hivi bwana, tumeambiwa kuna kipindi tulimuona amenyoa upara na inasemekana anaweza kwenda depo, lakini ngoja tusubiri tuone namna gani ambavyo inaendelea. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado, Joga Bonito Footballer. Ai.